Jamani, kwa wale mnaopitia matatizo na changamoto za kusemwa, jamani, mtu unasemwa, unasimangwa, unalalamika, nasimangwa, nasemwa hivi, mimi wakusemwa mimi, ninasemwa vibaya mimi, sijui mtaani nani ananisema, sijui nini na nini huko wananisema, wananisimanga. We ni nani hata usisemwe wewe? Yaani wewe ndio unasikitika kusemwa wewe, wanasema watu na watu wanasemwa. Yaani hatufanya wema vipi duniani huku, lazima utasemwa. Alisema Yesu, tena tukiachana na Yesu, mpaka Wasabato wa Adventist wanaoabudu kweli kweli, yani akikaa kanisani kweli, yupo kanisani, hata muonekano tu kimuona kabisa unajua huyu wa kanisani huyu. Ni watu mmoja watulivu, wapo serious, wapo serious kweli na kumtafuta Mungu. Kwa kumtazama tu unajua kabisa huyu mtu wa kanisani, lakini bado wanasema. Kuimba kwenyewe wanaimba wameganda hivi, no kucheza no kunini, hata miguu tu wakicheza hawatikisi, watikisi hivi kama walokole au kama mambo watu wengine wengine, hawatikisi. Wanaogopa hata kwamba akicheza anaweza akacheza akaluka hivi akaluka akaja kumkanyaga mwenzake, dakika 5 mbele Mungu akasema amchukue, anaweza kaa na dhambi ya kumkanyaga mtu. Ndio maana akaamua kuto kucheza kusudi asikosane na mtu kwa kumkanyaga au kumfanya nini. Wanakaa serious watu, lakini bado wanasema. Achilia mbali na hayo kuto kucheza, sababu sijui wanaogopa kukanyaga wengine. Kuna wakati wanaacha mpaka kula kitimoto na utamu wote ule wa nguruwe lifuta lote lile, alafu hataki kula nguruwe, sasa sijui ina kwato, sijui imepasuliwa kwato, sungula hawali, sijui hawali nini, vitu vingi hawali kusudi asikosane na Mungu, lakini bado anasema wewe nani mpaka ushindwe kusema? Kuna wakati fanya kitu chochote unachoona wewe kinafaa. Kuna wakati mwingine unaweza ukakatishwa tamaa kwenye kile kitu sahihi ambacho wewe unakifanya, ukakiacha kukifanya kwa sababu wanakusema. Kumbe wao wanataka kushindwa, alafu wacheke tena, tulisema hawezi kufika mbali, huyu ataishia tu sehemu, hawezi kufika kule ambako tulikuwa tunafikiria atafika. Yeye anajifanya kufika, yeye utafika wapi wewe? Kwa kuna wakati angalia msimamo wako na Mungu wako anasema nini. Ukiona sehemu unayotaka kufike inafaa, nyoka nayo hiyo mpaka unafika, haijalishi waseme wafanye nini, waseme nini, we angalia tu kikubwa, usikosane na Mungu wako. Wewe wakuogopa kusema wewe, we kuna watu wanaimba hivi serious, achana na kuimba, kuna watu hapo perfect, yani kwa muonekano tu najua huyu kweli Mungu, lakini cha ajabu yake bado anasema. Yani ngoja tupige kwanza kawimbo moja hivi hapa mkasikie kwanza, uone watu wanavyoimba kwa serious, lakini bado anasema. Sasa ningekuwa mimi haka wimbo ningecheza mpaka kesho, lakini wao sasa sikiliza kwa makini sasa. Tena unaweza ukapiga hadi mikono hivi kabisa. Njia ni nyembamba, njia imesonga, njia ni nyembamba na njia imesonga. Jitahidi ndugu kuvumilia sana, utafika Yerusalemu.
Njia ni nyembamba na njia imesonga.
Mlokole sasa, angekuwa kama mlokole sasa.
Nyembamba
Njia imesonga,
jitahidi ndugu kuvumilia sana, utafika Yerusalemu.
Mwadventista.
Ni nyembamba ndugu yangu, miba na magugu yananisonga, kila nikijaribu